TUMEWAPA MCHEZAJI SOWA BURE, HAWAJATOA PESA, ni maneno ya Masanza, ambapo kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Masanza anadai kwamba Simba hawajavunja mkataba wa Sowah. Sie tumewapa bure, ni makubaliano kati ya mlezi wetu na rais wa heshima wa klabu ya Simba. Haikuwa uongo, ni kweli. Thamani yake ilikuwa ni bilioni 2.6. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Simba kuvunja mkataba. Hakuna biashara iliyofanyika ya kuvunja mkataba ama ya kipesa baina ya Singida Black Stars na Simba. Sie tuliruhusu mazungumzo kati ya Simba na mchezaji kuyamaliza. Watu walitakiwa kuipongeza Singida Black Stars na kumpongeza mlezi wetu katika suala hili, alizungumza afisa habari wa klabu ya timu ya Singida Black Stars Hussein Masanza, ikiwa inaeleza kwamba klabu ya Simba imeweza kumchukua Sowah kama mchezaji wao akitokea Singida Black Stars, huku ikidaiwa kwamba mchezaji huyo thamani yake kabla ya kwenda Simba ilikuwa ni takriban bilioni 2.6. Hivyo kwa mjibu wa afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars anadai kwamba mazungumzo ambayo yalikuwepo basi yalikuwepo baina ya mlezi wa timu hiyo ama ambaye anailea timu hiyo ya Singida Black Stars, lakini na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji, na kudai kwamba mazungumzo wao hayakuwahusu ila walifanyika kati ya Simba na mchezaji mwenyewe wakayamaliza, na hivyo kumruhusu mchezaji aweze kwenda basi na kuweza kuvunja ule utaratibu au ile desturi ambayo ilikuwa imejengeka kwamba Singida Black Stars huwa inatoa wachezaji bure kuna klabu ya Yanga. Hivyo Simba kwa kuwaziba midomo kuwa nao ni miongoni mwa timu ambazo zimepewa wachezaji bure na Singida Black Stars ambaye ni Sowah. Kwa mjibu wa afisa habari huyo anadai kwamba hakuna biashara yote ambayo iliweza kufanyika ya kuvunja mkataba au ya kipesa baina ya Simba lakini na klabu ya Singida Black Stars. Mazungumzo yalifanyika baina ya Simba na mchezaji huyo na hivyo kumruhusu kwenda bure kabisa kunako klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kutumikia kwa msimu huu.